Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na Bwana awe nanyi. Leo tunaadhimisha Dominika ya 4 ya mwaka wa Kanisa, na masomo yetu ya leo yanatukumbusha kwamba mimi na wewe tumeteuliwa. Mungu ametupatia nguvu tuweze kuwa manabii katika ulimwengu, na kwa sababu ametuteua, kile ambacho tunakisema si ujumbe wetu, lakini yeye mwenyewe anatupatia hayo mamlaka, na yeye anatupatia huo ujumbe wa kuupeleka, na tutakuwa na ujasiri kama tutadumu ndani ya Kristo, kama vile huyu Yesu alivyokuwa na mamlaka na kuweza kukemea kila lililo ovu na watu wakamshangaa. Vivyo hivyo sisi ndani ya Kristo tuko na uwezo wa kukemea mabaya, tuko na uwezo wa kuharibu ufalme wa shetani hapa duniani. Ndugu zangu, tuweze kuchukua jukumu hili tukijua kwamba sisi ni manabii. Mungu ametupatia kazi yote ambayo tuko nayo yatoka kwake, na lazima ile kazi ambayo alitupatia tuweze kuifanya kwa ujasiri na nguvu zote. Somo letu la kwanza natoka katika kitabu ya Kumbukumbu la Torati sura ya 18 aya ya 15 hadi 20. Na tunaona kwa njia ya Musa Mungu anaanza kuwapatia wana wa Israeli matumaini. Anawaambia atawapatia nabii mwingine ambaye atasema maneno yake, atasema ujumbe wake. Kwa nini Mungu alifanya hivi? Kwa sababu alikuwa anataka kuwafariji na kuwapatia wana wa Israeli matumaini. Miaka ya Musa ilikuwa imeenda, kwa hivyo amekaribia kufa, na wana wa Israeli wanashindwa nani atawaongoza ili waweze kuingia katika nchi ya ahadi. Musa ametembea na wao karibia miaka 40, na sasa muda wake umeisha, na hao wanaanza kupata tamaa, lakini Mungu anawapatia matumaini ya kwamba yeye hatawaacha hivyo, atawatafutia kiongozi ambaye atanena maneno ya Mungu, sio maneno yake. Na ndio sababu wakati ambao alikuwa anawapatia maneno haya, alikuwa anataka kutukumbusha ya kwamba na sisi kama wana wa Israeli ametupatia viongozi, ametupatia manabii wa kutuongelesha. Mimi na wewe tumepatiwa nguvu za kuweza kusema na hivyo hivyo kusikia watu wale wengine, sio kusikia peke yake, lakini hata wewe mwenyewe uweze kusema, ndio uweze kuelekeza watu wale wengine katika njia iliyo kweli. Wakati ambao anasema haya, anatuongelea sisi wenyewe. Sisi tumechukua kama viongozi na Mungu ametupatia uwezo tusiseme maneno yetu, lakini tuweze kusema maneno yake. Tusiseme yale ambayo yanatuhusu sisi ama yale yanatufurahisha, lakini tuweze kuwa vyombo vya neno lake ulimwenguni. Lakini hebu tujiulize, ni mara ngapi ambao tunasikia wale watu ambao wanatuhubiria? Kila Dominika unaenda kanisani, kwa kweli unasikiza vile padri anavyohubiria? Kila mara unaenda katika jumuiya, unasikiza vile neno la Mungu linavyokuambia? Kila wakati wewe mwenyewe unajisomea neno la Mungu, unasikiza ama inakufariji ama inakuonya katika njia zako. Na ndio sababu msaburi leo anasema kwamba ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Tunamwambiwa kwamba tusifanye mioyo yetu kuwa migumu. Mara nyingi sisi tunakunja nyuso zetu na tunafunika mioyo yetu, tunafunga masikio, hatutaki kuelewa neno la Mungu. Hata watu wakituambia namna gani tunakataa kusikia. Basi kama ni hivi, ni lini ambayo tunasema kwamba tunaelekezwa katika njia iliyo nzuri? Lakini usisahau, nimesema sio tu kusikiza vile watu wanavyotuambia, lakini wewe mwenyewe katika ubatizo wako Mungu amekupatia mamlaka, amekupatia nguvu uweze kuwa kiongozi. Je, umefanya hiyo kazi kwa uaminifu ama umelegea? Umeweza kumfuasa huyu Yesu Kristo katika njia zote ama umeshindwa? Sisi wenyewe tumekuwa viongozi wa kupatia watu matumaini wakati ambao wamekosa matumaini. Sisi tumekuwa viongozi ili tuweze kuonyesha watu njia.
Kwa sababu wengi hawajui kule wanakoelekea. Sisi tumekuwa viongozi tuweze kuwa mwanga katika maisha ya ndoa ya watu wengine, katika mwanga katika kazi, mwanga katika imani. Sisi wenyewe tumekuwa viongozi ndio tuweze kumegea watu wale wengine upendo. Kwa hivyo usiangalie wale viongozi ambao wako kando, jiangalie wewe mwenyewe. Mungu amekuteua, basi tekeleza hiyo kazi kwa uaminifu. Na katika somo letu la pili natoka kwa somo katika waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korintho sura ya 7 aya 32 hadi 35. Na huu waraka unazungumzia kuhusu zile aina mbili za wito tulizo nazo katika kanisa. Kuna ule wito wa ndoa na vile vile kuna useja. Hata watu wengi nadhania imejibu yale maswali ambayo tunauliza, kwa nini mapadri wasioe, ama kwa nini hao maaskofu wetu wasiwe na wake, au ama kwa nini watawa wasiweze kuoa ama kuolewa. Paulo anasema vizuri ya kwamba wapendwa, nataka msiwe na masumbufu. Yeye asiyeoa hujishughulisha na mambo ya Bwana, apendezaye Bwana, bali yeye aliyeoa hujishughulisha na mambo ya dunia hii. Rafiki yangu, nadhania umepata jibu ya kwa nini basi watu waweze kuwa watawa ama waweze kuwa mapadri, waweze kuwa mabruda ama waweze kuwa masista. Kwa nini wasioe? Kwa sababu inasema vizuri, yule ambaye ameoa ama kuolewa anataka kufurahisha mume wake ama mke wake, lakini yule ambaye hajaoa ama hajaolewa, na yeye huyu anataka kumfurahisha Mungu wake. Na ndio sababu anasema kwamba wao kila mara wanafanya yale ambayo yanamuhusu Bwana ama yanamuhusu Mungu. Wewe katika maisha yako, je, katika ndoa yako unamfurahisha Mungu? Katika wito wako unamfurahisha Bwana wako ama mke wako? Katika maisha yangu mimi kama mtawa, kazi yangu ni kufurahisha Mungu na kufanya mapenzi yake. Na hivyo ndio tunaambiwa kwamba kama unaheshimu ule wito wako ama unaheshimu kile ama ile fungu ambalo lilichagua wewe mwenyewe, kwa ukifanya vyema unamfurahisha Mungu katika yote, kwa sababu hauwezi kusema wito huu ndio mzuri kuliko ule. Kile cha maana ni kwamba uweze kuwa mwaminifu katika ile kazi ambayo Mungu amekujalia. Kama umeolewa, ufanye vizuri kama mtu ambaye umeolewa. Kama umeoa, ufanye vizuri kama mtu ambaye ameoa. Mimi nimekuwa mtawa, basi nifanye ile kazi ambayo Mungu amenijalia kwa uaminifu na kwa nguvu zote. Hiyo ni ishara ya kuonyesha kwamba mtumikie Mungu katika ule wito ambao amekupatia. Mpende Mungu katika ule wito ambao amekupa. Usianze kutamani ule wito wa rafiki yako, useme kwamba afadhali sisi ambao hatujaoa, afadhali uache mzee wako ama mke wako ndio uweze kuingia maisha ya utawa. Hiyo itasaidia. Kile kitasaidia ni kwamba ng'ang'ania katika ule wito ambao Mungu amekujalia, na hapo ndio kuna baraka. Na katika injili yetu ya leo inatoka mwinjili Marko sura ya kwanza aya 21 hadi 28. Na tunaona katika injili ya leo ni pale ambapo tulifikisha wiki iliyopita. Yesu anawaita hawa wanafunzi wake, Simoni Petro na Andrea, anaita Yohana na anaita Yakobo. Na hasa sasa tunaona katika injili ya leo anaanza kuonyesha na kuwafundisha yale ambayo alikuja kuyafanya. Yeye mwenyewe anasema kwamba alikuwa anazunguka pale Kapernaumu, na wakati huo tunaona anapatiwa mtu ambaye alikuwa na pepo. Yesu Kristo amekuja kuharibu mamlaka ya Ibilisi. Na ndio sababu wakati ambao aliletewa huyu mtu ambaye alikuwa amepagawa, ambaye alikuwa na pepo, hao mapepo walimuuliza, je, umekuja kutuangamiza? Anakasema kwamba yeye wanafahamu ya kwamba yeye ni nani, na hivyo sasa hawataki kuingiliana na huyu Yesu. Alafu watu wanaanza kushangaa, kama Yesu anaweza kukemea haya mapepo, kwani huyu ni nani huyu? Kwani ametoa wapi hizi nguvu? Kwani yeye ni wa namna gani? Kwa sababu walisema kwamba hata mapepo wachafu wanawatoa, mara wanamtii, vile vile ako na uwezo. Kwa hivyo wanamshangaa huyu Yesu ni mtu wa namna gani?
Lakini mara nyingi tunasahau ya kwamba sisi ambao tuliitwa katika jina la Kristo ndani ya ubatizo wetu tuko na mamlaka haya haya. Sisi ambao tulibatizwa na tukapatiwa Roho Mtakatifu na tukaimarishwa katika kipaimara, hatuna utofauti na huyu Yesu. Sisi tuko na nguvu za kukemea mapepo. Shida ni kwamba wewe hauna imani ya kutosha. Saa hizi tuseme kuna mtu amepangawa na uitwe uende ukaombee huyu mtu, unaweza thubutu kweli? Ama utaanza kukimbia? Saa zingine tunaanza kuongopa kwa sababu tunadhania kwamba hatuna nguvu. Kama vile Yesu alivyokuwa na nguvu na akakemea haya mapepo, mimi na wewe tuko na nguvu hizo hizo za kukemea mapepo, na sio kukemea mtu yule ambaye amepagawa. Hii ni kuonyesha kwamba tuko na nguvu za kukemea maovu yote ambayo yako katika ulimwengu, kuharibu ufalme wa shetani katika maisha yetu, kukemea uovu wote ambao unaletwa na shetani katika ndoa yako, katika sehemu ambayo unafanya kazi, katika imani. Kwa hivyo unaweza kuharibu chochote kibaya ambacho kinakuja katika maisha yako ama kinakuja katika maisha ya watu wale wengine, kwa sababu tumepatiwa hizo nguvu na tumepatiwa haya mamlaka. Je, kwa nini uogope kukemea yale mabaya katika maisha? Kwa nini uogope kufanya yale ambao yanaleta nguvu ama yale ambayo yanazimikisha ufalme wa Mungu katika ulimwengu huu? Wakati ndio huu, chukua hizo nguvu ambazo Mungu amekujalia uweze kuzitumia vizuri, na hivyo utaweza kufanya yale Mungu amekuitia uweze kuyafanya, uweze kuwa na nguvu za kuweza kuelekeza watu, kuwa na nguvu za kuweza kuonya watu, kuwa na nguvu za kuweza kuwa mwanga pale ambapo kuna giza, na yote yatakukimbia kwa sababu utakuwa na uwezo, utakuwa na nguvu na utakuwa na mamlaka. Kwa hivyo ndugu zangu, leo tuombe Mungu ili aweze kutuneemesha, tuweze kuwa manabii wema ambao wanatoa sauti yake, tuweze kuwajibika katika miito yetu, na zaidi ya hayo tujue tuko na nguvu za kukemea lile lililo ovu katika maisha na ulimwengu mzima. Tumsifu Yesu Kristu. Tuombe. Ee Baba mwema, tunakushukuru kwa sababu umetuita kwa majina, umetupatia nguvu tuweze kukuhubiri, tupatie mamlaka na uwezo wa kuweza kushinda lile lililo ovu na kukemea maovu yote na giza zote. Natuomba hayo kwa njia ya Kristu na Bwana wetu. Na Bwana awe nanyi, na wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nawatakia Dominika njema. Usisahau kushare, usisahau kucomment, usisahau kusubscribe, ndio tuweze kukua pamoja katika hii channel yetu ya Living Word. Nawatakia kila la heri.